Naitwa Dr. Rugemeleza Nshala, ni wakili. Kwa hiyo tunapenda tu kuzungumzia na kuhusiana na swala la kuachiwa ndugu James Rugemalira. Kali licha kuwa mmeweka ndani na kumfungulia mashtaka ya kutakatisha fedha, imejikuta haina ushahidi. Kwa hali ya kawaida angeweza kuwa kudai kwa sababu ni kwamba umepoteza muda wako wa miaka 4 na miezi 3, lakini sasa nadhani ambacho nakifahamu ni kwamba kuna makubaliano ambayo ameingia na serikali kwamba hatafungua kesi. Ni haja ya kuufumua mfumo mzima wa haki jinai nchini. Ni mfumo mbovu, mtu asikudanganye, ni mfumo mbovu. Unaruhusu polisi na waendesha mashtaka, kwanza polisi kumshika mtu bila pengine wakati wanataka wanapeleleza kitu, wanakaa na mtu miaka 4. Ni mfumo ambao unanyima mahakama uwezo wa kuzuia kuendelea kwa kesi ambazo zinasema upelelezi unaendelea. Wakija mahakamani wakisema upelelezi unaendelea, basi mtu anawekwa ndani, anaendelea tu kukaa ndani. Ni mfumo mbovu, ni mfumo ambao umejenga kwamba mbali kwamba katiba inasema ibara ya 13 kwamba watu wote, mtu atachukuliwa hana hatia mbele ya mahakama anapokuwa ameshtakiwa, atachukuliwa kana kwamba hana hatia. Hiyo ndio dhana ya msingi ya kuongoza nchi yetu. Lakini ukweli ni kwamba wewe una hatia, una jukumu la kuthibitisha kutokuwa na hatia kwako. Ndio maana watu wanashikwa, wanakaa magerezani kwa hiyo muda wote huo, na mwisho wa siku wanakutikana na nini, hawana hatia. Bahati mbaya ni kwamba washtakiwa wengi ambao wanashtakiwa wameshindwa, hawajachukua hatua za kuweza kudai haki zao. Lakini kweli kwamba watu wanastahili kudai haki zao, kwa sababu unapomweka mtu ndani, hata iwe ingekuwa ni saa moja, wewe kama mwanadamu una uwezo wa kumfidia au kumrudishia huo muda ambao wewe umemnyang'anya. Ukumuumba serikali katika kitu ambacho haiwezi kuumba mtu, na kama haina uwezo wa kuumba mtu, haina uwezo vivyo wa kumpatia mtu uhai na hata muda wa uhuru. Sasa unapoingilia uhuru wa mtu hajatenda kosa au unahisi tu kama ametenda kosa, lakini una ushahidi, kwa nini usihakikishe kwamba anapata dhamana? Apate dhamana, uendelee kuchunguza. Anakosa ndiyo sawa, unamhisi ametenda kosa sawa, una haki ya kuchunguza. Chunguza basi akiwa nje. Lakini unakuwa umemshikilia wewe miaka 4, miaka 5. Kuna kesi nyingine inaendesha mtu amekaa miaka 5 na miezi 3. Mke wake ni mjamzito. Mtoto ameachiwa sasa, mtoto ana miaka 4 na miezi 5. Baba amekaa ndani hiyo miaka yote. Lakini hizo kesi ni nyingi mno nchi nzima. Tuna mfumo wa kikoloni. Kwa hiyo ni makosa makubwa ambayo tumeendesha kama nchi, kuendesha mfumo wetu wa haki jinai katika misingi ya dhana za kikoloni, kwamba mtu wewe unakosa, lakini una jukumu la kuthibitisha kwamba wewe unakosa. Tunadanganyana hapa wakati mwingine kusema kwamba sheria inasema kwamba oh, huna hatia, utachukuliwa kwamba huna hatia, lakini mwenendo mzima ulivyo ni kwamba unachukuliwa kwamba wewe una hatia, thibitisha kutokuwa na hatia kwako. Na maamuzi mengi ukiangalia kwa kweli yanasikitisha mengine. Kwa hiyo suluhisho pekee tulionalo, kwa sababu huenda hata mtazamo tulionao wa wanasheria wetu, wa majaji wetu, wa mahakimu wetu, kwa sehemu kubwa inaweza kuwa ni hiyo, kwamba ukienda mahakamani pale huwa anasema wewe mtuhumiwa, ile mizani haiko sawa, wewe mtuhumiwa tayari uko chini, una jukumu la kupandisha ule mzani kuweza kufikisha hapa na kuweza kupeleka juu ili ushinde kesi. Hiyo sio sawa sawa. Tunadanganyana hapo kwa maneno mengi kwamba katiba inasemaje. Katiba haifuatwi katika misingi hiyo. Mfumo mzima wa haki jinai, polisi wanaweza kufanya wanachotaka, waendesha mashtaka wanaweza kufanya wanachotaka. Ukienda mahakamani kesi kila siku inapigwa na dana, mahakama inabakia imefungwa mikono. Sasa mahakama gani ambayo inasema kwamba ina nguvu za kuweza kwa kusimamia haki? Unakaa na watu kila siku kesi inaahirishwa. Hiyo si kuchezea mahakama. Alafu wengine wanasema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi. Kwa nini mnaipeleka hapo basi? Mmeenda kucheza shere. Kwa hiyo mfumo mzima ule ukiuangalia unahitaji kufumuliwa ili mahakama iweze kusimamia mfumo mzima wa haki katika nchi yetu. Sio watu kuchezea chezea tu, tunadanganyana kwa maneno ya kama mtoto anapewa peremende. Lazima watu tuwe makini na tuogope kwamba tunaondoka hapa duniani. Mambo ambayo tunayatenda na kuweka mifumo ambayo inadhalilisha watu namna hii ni vitu vya kusikitisha. Mimi napenda kusema vile vile wananchi Kutopenda kuhukumu watu kwa matamko ya kisiasa siasa. Swala zima la escrow lina matatizo yake ambako pengine ilitokea, lakini sio kwa Rugemalira. Ameuza hisa zake, kalipa kodi, alafu baadaye unasema huyo ndo ametakatisha fedha. Amefungua kesi, anashtaki serikali kwamba kuna fedha zimechukuliwa kule na mimi nadai za kwangu. Alafu mwisho wa siku unasema kwamba yeye ndiye ametakatisha fedha. Na mtu anasimama kwa sababu ana jukwaa. Shida ya nchi yetu ni kwamba mwanasiasa kwa kuwa ana jukwaa au kiongozi wa nchi kwa sababu ana jukwaa anaweza kubambikiza kusema maneno yote kuhusu wewe na wananchi wakayaamini. Hata wengine na wabunge wakadandia. Tume zinaundwa kishabiki kishabiki, hazichunguzi vitu kwa makini. Watu wametoa matamko ya ajabu sana bungeni kuhusiana na swala hili. Waliokuiba au ambao walitenda makosa hawakujapelekwa mahakamani. Ambao hawakutenda makosa wamegawiwa fedha, wameonekana kwamba ndio wametenda makosa. Je, mtu kuwa mkarimu kwa fedha yake ambaye kaipata ni kosa? Tokea lini? Tokea lini ikawa kosa? Ameuza hisa zake, anagawia watu fedha, anafanya shughuli zake, unasema anatakatisha fedha? Je, hukumu ya mahakama ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2014 imeshakuwekwa wazi hadharani? Ni kwamba mtu anahukumiwa kisiasa, lakini kwa msimamo wa Rugemalira ambaye alionyesha amekataa kupiga magoti. Kwa hiyo ni vyema watu wakapigania haki kwa gharama yoyote, hata kwa nani, hata mtu katika uzee wake ule amekaa mahakamani gerezani miaka 4 na miezi 3 anapigania haki yake, lakini watu huku walishamhukumu mwizi, ni fisadi, escrow inapata jina kwamba ni sasa yeye amedai fedha yake, kashtaki, kadai fedha yake, kalipwa kwa amri ya mahakama, leo anageuzwa. Alafu hakuna ujasiri serikalini kusema ukweli. Kwa hiyo haya mambo ndio ambayo kwa kweli yanasikitisha. Sasa ni wakina Rugemalira wangapi? Wangapi? Yeye Mungu, tunashukuru Mungu ametoka salama. Wangapi wamefia huko? Wangapi wengine wamelazimishwa kusaini, kuingia mikataba ya kukubali hatia zao? Wengi walimu wetu wamesainishwa vitu hivi ajabu ajabu kabisa. Lakini kwa kuwa mtu anatiwa shinikizo na familia yake na nini, inabidi akubali kosa. Tunamfahamu Mama Kabendera, ni marehemu sasa yule mama wake. Anamlilia mtu, anamlilia mpaka rais, niachie mwanangu, mwanangu huyu ndiye ambaye anafanya nini? Ananisaidia. Inabidi mama yake amekufa, kijana wake yuko gerezani. Baadaye kijana tu anakubali asaini hatia kwamba ana hatia. Mfumo mzima wa namna hii, waliotenda makosa haya sijui wanasinziaje au dhamira zao, maana dhamira zao zimekufa tu. Nazungumza maneno haya kwa sababu nimeyazungumza kwenye hotuba zangu mbili za TLS nikiwa rais wa TLS, na kazania kusema matatizo, kuna matatizo makubwa sana ya mfumo wa jinai. Nimemwambia rais tena, nimezungumza mbele ya Rais Magufuli, huna uwezo wa kumrudishia mtu uhuru wake ambao umemnyang'anya. Kwa hiyo basi lazima vile tuweke mfumo wa kuweza kuwafidia watu, watu wawe na haki ya kudai fidia zao kwa kama wameshtakiwa kesi za namna hii. Tuna mfumo mzima, mfumo mbaya, lakini wananchi tunageuza haki za watu, maisha ya watu tunageuza kuwa ushabiki. Haki ya mwenzio, Mtanzania mwenzio inapoguswa, ya mwananchi mwenzio, ya binadamu mwenzio inapoguswa, ni lazima mtu ufanye nini? Uwe makini, upige nani, utafakari kwanza. Je, ni kweli? Ni lazima kutilia mashaka mashtaka ya mwenzio, kwa sababu kuna ile dhana ya kusema kwamba mtu hana hatia mpaka hatia yake ithibitishwe. Lakini tunawahukumu kisiasa, tunawahukumu kimisingi ya ajabu ajabu kabisa. Watu wanakaa miaka hiyo yote. Kwa hiyo nasema kwamba lazima tupiganie haki. Mfumo wa maana inatakiwa jukumu la kubadilisha sheria ni serikali yenyewe, sio polisi. Polisi wao ni watekelezaji tu, wao ni kupiga saluti. Anayeandika sheria na bunge linatunga sheria, mwanasheria mkuu, tumepata jaji mwanasheria mkuu sasa, mkuu mpya, Jaji Feleshi, natumai kwamba hili atakuwa analiona. Na vile vile waziri wa sheria wapo, wengine wanasema ni maprofesa waliobobea kweli kweli. Tuna jukumu la kubadilisha mfumo mzima wa haki jinai. Tuwe na mfumo ambao ni wa haki. Haki ambayo ni kwamba mtu ataweza kujiamini kwamba kama mwanadamu utu wake unathaminika. Na kwa maana hiyo anaweza akapigania haki yake, akaipata haki yake. Polisi si wana jukumu la kutulinda, kulinda usalama wa raia na nini, lakini lazima watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Na sheria zetu sio sheria za haki. Jaji Mwalusanya alisema hicho kitu katika kesi ya Chumchua.
Chumchua Marwa dhidi ya polisi, watu wa magereza. Akasema kwamba unapozungumzia utawala wa sheria unazungumzia utawala wa sheria za haki, sio sheria za mabavu. Kwa sababu hata makaburu walikuwa na sheria za nani, walikuwa wanadai utawala wa sheria. Utawala wa sheria ili wafanye nini? Wawanyanyase wa Afrika, wawatweze wa Afrika. Unapozungumzia utawala wa sheria ni utawala wa sheria za haki. Hiyo ndio inajenga heshima ya nchi. Ukitaka kupata wawekezaji wengi, ukitaka kupata watu wanaofurika katika nchi yako, ni lazima uwe na taasisi na vyombo ambavyo vinaheshimu sheria, vinaheshimu demokrasia, na sio ambavyo vinataka kupindisha demokrasia au kutaka kumkomoa mtu na kumuonyesha kama fulani anajua. Bahati mbaya, kesi ya Rugemalira ni uthibitisho wazi wa namna ya kukomoa watu katika nchi yetu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.